Naitwa Padre Kenneth Suze Mraha. Mungu wetu yu mwema sana, anatupenda katika mambo yote. Tunahitaji kubadilika katika mazingira tulionayo, alafu tunahitaji kuwa wa kweli katika uaminifu wa mambo yote. Lakini niseme tu, hakuna aliye wa maana hata mmoja. Wote tumepotoka, tumeoza wote pamoja, lakini tunahitaji kuchuchumilia taji ya uzima. Nataka niseme jambo moja, watu wote wana dhambi zao, hakuna aliye bora hata mmoja. Tunaweza kuchekana katika mambo mengi, lakini watu wengi, kila mmoja ana ubaya wa aina yake. Wengine anamcheka mwenzake, kumbe ni malaya, mwingine mchawi, mwingine mlevi, lakini kila mmoja ana dhambi aina yake. Na kwa hali ya namna hii, kama mtu anajiona kuwa bora kuliko mwenzake, ametenda dhambi. Maana tumeweza wote pamoja. Wako malaya wanaweza kuwacheka walevi, lakini wako walevi wanaweza kuwacheka waongo, wako waongo wanaweza kuwacheka wezi. Watu wote tumepotea, hatupo pamoja. Na kufanya vile ni ushamba kabisa uliobobea. Tunawakaribisha sana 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 kwenye mkesha wa Fufuka na Bwana. Amakwano nkyani nowetani wayacheki baba lya kuma mbonde mndingura sehemu chonka mwacheki mkeshani, maana pale leo patatibuka kwaya 15 na zaidi zitakuwapo na wahubiri wengi watakuwapo. Katika maneno haya ndiyo yatakayodumu Mkomaindo leo. Mtu atakayefika atasikia, na hii itapigwa hapo leo.
Imani yako, imani yako, imani yako, imani yako, imani yako, imani yako imetukomboa.
Kwa majina naitwa Hilda Robeni, natokea Kachepa. Tumekuja hapa tunataka tujumuike jumuiya ya Mkomaindo. Kuna mkesha mkubwa ambao umeandaliwa. Kwa hiyo sisi kama upande wa kwaya tunaenda kule Mkomaindo kuleta vibe ya kutosha. Maana tumealika ndugu jamaa na marafiki tuelekee kule Mkomaindo. Toka sasa tumebakiwa masaa machache tu kuelekea pale Mkomaindo. Karibuni sana, tunaombeni wananchi wote tukutane pale Mkomaindo.